Nilikuwa nataka mama nisikie hiyo nyimbo na Kiluhya. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua siku moja atasifu. Niwenjira lako. Yesu papukono no mne Yesu. Uone sasa imebakia Yesu mwana wa Jehova. Ndio maana ya hiyo nyimbo. Bwana asifiwe. Nami ninashukuru sana Jehova kwa ajili ya neema yake asubuhi wa leo. Na Mungu apate kubariki waliotangulia mbele yangu. Mungu azidi wakawapa neema. Bwana Yesu asifiwe. So tulipo hapa kwa dakika kidogo tutakuja kufundishana. Tengeneza moyo wako, Bwana apate kuingia. Wakati ataingia utafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Wakati neno itakupita ni kana kwamba utatoka bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu nimerealize ya kuwa shida yako ndio mhubiri kubwa katika nafsi yako. Tabu yoyote ambayo unapitia, useme Jehova, mahali niko hata vile nakaa, ninaona kama niko na upungufu fulani, na hiyo upungufu yako ndio utakuja kuombea Mungu, na kama hakuna basi nitakupigia poa, kwa maana hata huko nyumbani wewe ndio unafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nilisema I'm the CEO of this church. Kweli mimi ni CEO. Watu wetu wote walikuwa kwa SDA. Hata ukienda nyumbani unaona kanisa very wonderful church. Baba yangu alijenga kanisa ya maana. Lakini wakati wokovu uliingia, wakajua ukweli na ubaya, walihama polepole, wakarudi katika neno mzuri. So shida yako ndio mhubiri mkubwa. Ukikaa sema Jehova, shida napitia ndio tabu yako. I fail to understand so many people, they are passing a lot of difficulties, but when the words come, they forgot it. Really, they forgot it, and they cannot remember the way they are suffering. Haistahili usahau. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Pastor William, watu wamekuwa na umalaya ya dini ama malaya ya dhehebu. Anaenda hapa kwa Pastor Koech, yeye anataka akiombewa leo ibumumike leo hii, kesho kama hajaona anaenda kwa Pastor Jack, anasema hiyo atoke hapo aende kwa huyu kijana yangu. Akili kama hajaona sasa kanabakia yeye kuenda kwa mshumaa na maji, ndio utaona anabeba maji gunia mzima. Hii unaenda I'm very sorry.
Familia yeye hajui. Nalia machozi. Tafakari, kuna kitu inafanya ukiongea, unaongea ukiwa na ujasiri, naye atakuja kukuondoa katika mkono wa Satani. Last year nimepitia mtihani mbaya. Kuna kijana alikuwa anataka kwenda London. Sasa alikuwa ananiambia, "Mom, you pray for me. I'm going to London. Mom, you pray for me. I'm going to London." Ah. Last year December tarehe 22 nilikuwa Nairobi. Alinifuata mpaka Nairobi. Swali, alikata gari yake mpaka alikuja. "I want you to pray for me because I want to go to London." From Mombasa to Nairobi. Hakuna waombaji. Ah, nimekuamini kwako. Na mimi nikamwambia, tengeneza imani, utaenda London. Na don't forget your family in Kenya. Now we are sijui. Jana nimeitwa, bibi yake anataka kujinyonga. Ameoa mzungu huko, ajui hata simu ameifinya, hata mimi nikipiga anipati. Juzi walifanya harusi na mzungu, na mzungu ukifanya naye harusi huwezi ukapiga simu kwa wengine. Niambie sasa, kama wewe ndio macho ya boma, Satani anakuelekeza kwa njia mbaya. Bibi yake ananiambia ulifanya makosa kumwombea. Ah, nilifanya makosa gani? Na nyinyi mlikuja kwangu. Ah, nilifanya nini? Ninyi mlikuja kwangu. Nilipikiwa chakula na sikukula. Mama ako karibu kusaa, Bwana apatikana kwa line. Angalia, ndio mhubiri mwingi wanasema tengeneza maisha yako na Bwana. Akija kupata uko sawa, akija kupata uko tayari, sio tayari ya kuvaa malongi, tayari ya kwenda mbinguni, tayari ya kusaa Mungu wako. Ni nani? Sema, ni nani atakutoa katika shida ambayo unapitia? Ni Yesu Kristo pekee anakutoa, anakufuta, anakufuta. Wewe utafutwa na nani? Neno ikija unaona ni kama kawa. Huwezi ukaona shida ya nyumbani, huwezi ukaona shida ya kwako wewe mwenyewe. Haleluya! Ah, Pastor Kweli, somebody is walking. Hata ukimwona kweli unaona that person nina akona shida tata. We amekuja katika neno la Bwana, haoni shida yake. Ah, 1. Unasikia shida ambayo unapitia ni wewe tu, hata kama unaumwa wewe ndio unajua jinsi unaumwa. Bwana yako hawezi akajua, lakini kuna mtu atakutoa katika mkono wa Satani. Zaburi 59 says what? Naomba msomaji.
Shida hiyo unapitia pia ni magonjwa, kukosa vile unataka pia ni magonjwa. Ndio maana Yesu anasema popote aliendapo alitenda wema. Hata leo na asubuhi, leo akatenda wema katika hekalu yake, katika hili kanisa hili. Yule atakuwa ataaminie atapokea neema ya kila jambo anataka kwa uwezo ya Bwana. Haleluya! Yesu Kristo hajawahi kuacha watu wake. Kwa nini Yesu anakuacha? Angalia jinsi unatembea. Ikiwa uko mkamilifu, Yesu hawezi akakuacha. Yesu hajawahi kuacha watu wake, na sijawahi kuona Yesu akiwacha watu wake. Ukiona Baba anakuacha, badilisha maneno, badilisha njia yako, useme Jehova, usiniache Baba, ukiniwacha nitaangamia. Haleluya! Ukiwachwa utakuwa mgeni wa nani? Hata leo tu ukiwachwa utakuwa mgeni wa nani? Yesu Kristo yeye ndio kinga lako, yeye ndio uponyaji wako. Shida yote unapitia, Baba anakuja anasema, huyu mtoto wangu, akiinua tu mkono wake, hiyo shida inaondoka. Akitazama tu macho yake hivi kwako, hata kama inakaa kama damu, Yesu anakuja kuondoa. Watu wanashangaa, na huyu Koech, shida ilikuwa ametoa namna gani? Wakikutafuta jinsi umetoa, huwezi ukaelezea, utatoa tu ushuhuda peke yako. Kwa nini? Yesu Kristo ndiye ametenda, sio wewe. Yesu ametenda kupitia imani yako. Sisi tunapitia shida mpaka wengine wanaongea na mkono, mpaka wengine hata walali usiku, lakini yeye hajatambua hiyo shida angewakia nayo. Pale unapitia leo, upatie Yesu, anakuja kuondoa kwa mkono wake. Yesu anakuja kung'oa kwa mkono wake. Yesu anakuja kutatua kwa mkono wake. Mkono ya Bwana anatoa hata kile iko ndani, anatoa hata kule iko India, anatoa kule iko Amerika. Wewe tuma tu silaha na hiyo Mungu utaona mkono wake. Takuja kuona. Ninaenda taratibu kwa maana tuko karibu kuomba Mungu. Sijawahi kuona Mungu akiwacha watu wake waliomtumikia na moyo mkunjufu. Sijawahi kuona watu Mungu amewawacha uteseke mpaka ukufe vibaya kama yule ajui Mungu. Lazima Mungu akutengeneze ukuwe mfano bora wa ili wokovu wako ijulikane. Kama alisema aliokoka, si mnaona wokovu wake?
Kupitia